Yes, hello, mambo vipi? It's me again, I'm Kandi and this is Kandi Graphic Tanzania. Kwa mara nyingine tena tunakutana hapa Kandi Graphic Tanzania, ikiwa ni video ya saba ya nichukue nafasi hii pia kuwashukuru wote ambao mmekuwa kwa namna moja ama nyingine mkinisupport, hasa TikTok na YouTube, lakini pia bila kusahau Instagram, mmekuwa mkinisupport ku like, lakini pia kuview hata reels ambazo naziweka Instagram. Okay, leo tutasoma kitu kimoja ambacho kinaitwa Spot Healing Tool. Hii ni kwa ajili ya kuclear vitu, yani kama vile kuna vitu vipo lakini hauvihitaji kwenye picha yako, so just kuviondoa. So tutaingia kwenye workspace ili tuone kitu gani tutakifanya leo kwenye hiyo Spot Healing Tool. So okay, hii ndo picha ambayo tutaitumia kwenye Spot Healing Tool. Ni picha ambayo ina pimples au kwa Kiswahili tunaita chunusi, na nitaenda kukuelekeza jinsi gani unatoa chunusi kwenye picture au kitu chochote. Inawezekana isiwe chunusi, ikawa ni labda ulivyokuwa unapiga picha nzi alikudanda alafu akatokea kwenye picture, so unahitaji kumuondoa before hujaposti. Na klasi hii ni special kwa wale ambao wanajifunza graphic design lakini lengo lao ni kuwa ma photographer. So unaweza ukawa unapiga picha, uko studio unapiga picha, lakini nzi bahati mbaya alimdanda mteja wako, so ukaja kugundua kipindi unakagua hizo picha. So jinsi gani unaweza ukamuondoa yule nzi? So utatumia Spot Healing Tool kumuondoa yule nzi. So ni special class for you as a photographer, as a graphic designer. Okay. So hii ndio picha ambayo tutaitumia, na ukiangalia hapa ina pimples as nilivyokuambia before. So ukishusha kwenye workspace picha yako itakuwa ni moja. So make sure kwamba una duplicate inakuwa ni picha mbili. So unaweza ukaamua you convert to smart object ili ukiwa una zoom in out inakuwa haipotezi quality yake, resolution yake inabaki kuwa stable. Nafikiri nimefundisha kwenye masomo yaliyopita, kwa hiyo utafanya hivyo. So ukisha duplicate zikiwa mbili, moja utaiacha as a sample kwa ajili ya kuonyesha before and after ukishamaliza kufanya kazi yako, ili uone ile progressive yako ya nani ya spot healing. Okay, so hii hapa utaizima au utaificha, unaweza ukatumia chochote hapo, zima au ficha, whatever. Utakuja kwenye hii ya juu, layer hii ya juu utaifanya kuwa active kwa sababu ndio layer ambayo tunaenda kuifanyia kazi. Then utazoom picha yako ili kuwa unaona hizo pimples vizuri. Mteja wetu ana pimples mashallah. Okay, so ukisha zoom ukiwa unaziona fresh, utahakikisha tool yako ya spot healing iko active na utakuwa unaongeza size, kupunguza size kwa kutumia hii mishale miwili ambayo nimeshawaelekeza jinsi gani ya kupunguza size na kuongeza kwenye selection kule. So hivyo hivyo utaitumia kupunguza au kuongeza, iwe ni brush au selection, unatumia hii mishale miwili ambayo ipo beside na enter button ya enter kwenye keyboard yako. So size hii hapa ni kwa sababu ya hizi pimples ndogo ndogo, lakini kwenye pimples kubwa kama hii unaweza kuongeza size ikawa kubwa ili uweze ku clear hiyo pimples kubwa. So nitapunguza nani yangu kwa sababu na clear pimples yangu, sorry, so pimples yangu, pimples ya mteja, na clear hizi pimples. Then nitakuja hapa nitaanza namna hii. Utahakikisha ile pimples ambayo unahitaji kui heal kwenye picha yako iko katikati ya kasa kama unavyoona hapo. So nitabonyeza namna hii, imeondoka. Utakuja tena hapo. So utaratibu utakuwa huo, utahakikisha kwamba unakuwa makini na kasa yako tu kwamba iwe kubwa kwenye pimples kubwa, iwe ndogo kwenye pimples ndogo, ili usije ukafanya damage kwenye picha. So hivyo so uta clear sehemu zote zenye spot hapa, uta clear namna hiyo, uta clear namna, yeah, so hivyo.
Louisa.
Kama unavyoona hapa, hizi sehemu ambazo tumeclear, ukitaka kuona difference kwamba tumeclear kweli, utairudisha hii layer yako ya pili iwe active, alafu then utaificha hii layer ya kwanza. Unaona? Unaona utofauti? Maana ukirudisha hii, ukiificha hii, utaona kwenye hii layer ambayo ni asili pimples zipo. So ukirudisha hii utaona kuna difference zimetoka. So utakuwa unafanya preview namna hiyo, na ndo lengo la kuiduplicate hii layer. So tutaendelea.
Louisa.
Okay, so ni zamu ya ile pimples kubwa. So nitaongeza kasa yangu iwe kubwa kidogo namna hiyo, then nitakuja kwenye hii pimples kubwa, nitabonyeza namna hiyo, pap, imeondoka. So nitapunguza kidogo hapo kwenye hiyo, then nitakuja hapo namna hiyo, ondoka, ondoka. So hivyo taratibu itakuwa hivyo hivyo. Kuja kwenye hizi kwa sababu kubwa kabisa imeshaondoka. Kuja hapo.
Louisa.
So ukirudisha nani picha yako hivi, utaona tumeclear zile pimples ambazo zilikuwepo hapo au chunusi. Then ukitaka kufanya preview utairudisha hii layer yako iwe active, then utakuwa utaona tofauti. So ukiangalia hiyo ni ile ya zamani, hii ni before, alafu hii ni after, before after, before after. So hivyo ndivyo unaweza uka clear pimples au chunusi kwenye picha kwa kutumia Photoshop, lakini pia kwa kutumia spot healing tool. So this is a spot healing tool, na hii ilikuwa ni sehemu ya 7 kwenye masomo yetu ya Photoshop. My name is Kandi. Bye bye.